Hii ni Mtoro TV.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi samiil alim minash shaitani rrajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Ndugu zangu katika iman, leo tunakutana katika msikiti huu hapa Magomeni Mapipa, leo tarehe 15 mwezi wa pili mwaka 2023. Lengo ni nini? Lengo ni kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhan pamoja na kuyaendea malengo mengine. Ndugu zangu katika iman, Ramadhani imebakia siku chache sana, siku 26 au 25. Nasalullah azza wa jalla biasmaihi alhusna alladhi istafahu linafsihi an yuballighana shahra Ramadan. Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan warzuqna siyamahu wa qiyamahu wa fi'la alkhairati fihi. Ndugu zangu katika iman, mada yangu kama alivyotangulia kuieleza hapa mwenyeji wangu ni utukufu wa siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa ni siku ambayo ina utukufu wa aina ya pekee, na naamini kwa Waislamu namna tulivyo kwa sasa hivi, ni wajibu wetu sisi mashekhe tuwakumbushe Waislamu mambo mbalimbali yanayohusu Uislamu wao, wapate kuishi na Allah na wapate kuishi na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Siku ya Ijumaa ina utukufu wa aina ya pekee, na ndiyo maana kutokana na uzito wake katika Quran kuna sura inayoitwa Suratul Jumua. Kwa utangulizi wake haraka haraka nitarejea tafsiri moja tu kutokana na muda, lakini nimeziacha tafsiri nyingine sikutaka kuzipitia. Nimerejea tafsiri ya haraka haraka ya Imam Al-Qurtubi rahimahullah, Al-Jami'u li Ahkami Al-Qurtubi, Al-Jami'u li Ahkami Al-Quran. Imam Qurtubi Abu Abdullah Ahmad bin Muhammad Al-Ansari Al-Qurtubi ni mzaliwa wa Cordoba kama inavyoitwa hivi sasa, lakini ni Qurtuba ambayo ndiyo Spain kwa sasa hivi. Uislamu umeingia Spain mwaka 90 Hijiria. Uislamu umeingia Spain chini ya Tariq ibn Ziyad rahimahullah mwaka 90 Hijiria, kipindi cha masahaba. Wakati huo mwaka 86 Hijiria tayari Waislamu wameingia hapa Kilwa, Tanzania. Mwaka 86 Hijiria, leo ni mwaka 1445, mwaka 86 Hijiria. Kwa ina maana Tanzania imewatangulia Spain Uislamu kuingia mwaka 86 Hijiria. Unarejea kitabu kinachoitwa Tanzania cha Sheikh Mahmud Shakir. Wakati huo huo Uislamu unaingia India mwaka 91 katika mji wa Ufaransa, katika mji wa Mambolia nchi ya Ufaransa mwaka 111, na sahaba wa mwisho kufa amefariki mwaka 110 Hijiria. 111 hakuna sahaba aliyekuwepo duniani. Kwa hiyo sisi Uislamu unaingia ndani ya Tanzania katika kipindi cha masahaba radhiyallahu anhum. Sasa hii ni Suratul Jumaa. Imam Qurtubi rahimahullah anasema Suratul Jumaa hii inayoitwa Suratul Jumaa madaniya, imeteremkia Madina kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ayatuha, na idadi ya aya zake Ihda ashara aya, ina aya 11. Akaeleza bwana mkubwa huyu Imam Qurtubi rahimahullah akasema, nazalat ba'da safi, sura hii Suratul Jumaa imeteremka baada ya kuteremka Suratu Safi. Akasema wasaf, na Suratu Saf baada Taghabuni, imeteremka baada ya kuteremka Suratu Taghabun. Wataghabun, na Suratu Taghabun baada Tahrimi, imeteremka baada ya kuteremka Suratu Tahrim. Watahrim, na Suratu Tahrim baada Alhujurat, imeteremka baada ya kuteremka Suratu Alhujurat. Mpaka mwisho. Ameendelea kuanzia Suratul Fatiha. Imam Qurtubi rahimahullah ameeleza kwa mtiririko huu. Inawezekana ukarejea katika tabaa nyingine au chapa nyingine au kopi nyingine usikute, lakini kopi nilionayo mimi niliyoinunua mwaka 91, mwaka 93 wakati nasoma Madina, mwaka 93 ambayo ilikuwa ni sawa na mwaka 1413. Ni kopi nilionayo mimi ni kopi ya Daru Al-Kutub Al-Ilmiya ambayo ni ya chapa ya mwaka 1413 sawa na mwaka 1993, imechapishwa Beirut, Lubnan. Haya ni maelezo ya muhtasari kwa utangulizi wa hii sura, na hii ndiyo manhaj ambayo walioichukua mabwana wakubwa katika kuitafsiri Qur'an. Ndugu zangu, Ijumaa ina utukufu wa aina ya pekee. Na kwenda katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi anaisimulia Abu Huraira. Watu wengi Abu Huraira tunamjua kwa jina la Abu Huraira, lakini jina lake ni Abdurrahman ibn Sakhri Ad-Dawsi. Amefariki Madina mwaka wa 58, riwaya nyingine mwaka wa 59, na amezikwa pale Baqi Al-Gharqad, ambapo palikuwa pana miti kama michongoma inaitwa migharqad. Ni miti ambayo ya chini sana, ina miiba sana, ndipo alipozikwa pale. Amefariki bwana mkubwa huyu Abu Huraira, kichwani kwake akiwa amehifadhi maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi 5374 radhiyallahu anhu. Kichwa cha ajabu katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni mwanamume anayeongoza radhiyallahu anhu kwa ummati Muhammad, na ni sahaba anaongoza kwa masahaba wote. Wapo masahaba sita ambao wanaongoza kwa kuwa na hadithi nyingi, na yupo mwanamke mmoja katika hao sita ambaye ni Mama Aisha mkewe Mtume sallallahu alayhi wasallam wa radhiyallahu ta'ala anha. Mama Aisha mpaka anafariki, pamoja na kuwa ni mkewe Mtume, ina maana ni mwanafunzi wa Mtume na ameyaona matendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na amehifadhi maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mama Aisha mpaka anafariki radhiyallahu anha mwaka wa 58 na amezikwa pale Baqi. Amefariki Mama Aisha ana hadithi kichwani 2210 radhiyallahu anha. Wanaume wengi sana tunapigwa bao na mwanamke. Ni mwanamke pekee katika wanawake wa kisahaba anayeongoza kwa kuwa na hadithi nyingi radhiyallahu anha. Sasa Abu Huraira anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu kuhusu kuelezea utukufu wa siku ya Ijumaa. Mtume anasema khairu yaumin, siku bora, siku bora, siku tukufu, talaat alayhi shams, inayochomozewa na jua. Kwa wiki tuna masiku saba, tuna Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis, Ijumaa. Katika haya masiku sita, siku ambayo ni bora kwa wiki, jua likichomoza asubuhi, likichomoza jua linachomoza katika siku iliyokuwa bora yenye utukufu. Mtume akasema yaumul jumaa, ni siku ya Ijumaa. Kwa nini ya Rasulullah? Kwa nini Ijumaa ina ubora wake? Akaambia fihi, siku ya Ijumaa, khuliqa Adam, ndio siku aliyeumbwa Mtume Adam na Allah subhanahu wa ta'ala, siku ya Ijumaa. Wa fihi, na siku ya Ijumaa, udkhila aljannata, ndio siku aliyoingizwa peponi Mtume Adam alayhi salam.
Wafihi, na siku ya Ijumaa, ukhrija minha, ndio siku aliyotolewa peponi Mtume Adam alayhi salam. Rawahu Muslim fi kitabi al-Jumaa, ni mlango wa 5, kitabu namba 18, mlango katika Sahih Muslim ni mlango namba 5, babu fadhli yaum al-Jumaa, hadithi ya 854. Katika riwaya nyingine kwa Sunan Abi Daud, wafihi, ambayo ni hadithu sahih, wafihi, na siku ya Ijumaa, tiba fihi, ndio siku aliyokubaliwa toba yake alipokula mti yeye na mama yetu Mama Hawa. Wafihi, na siku ya Ijumaa, uhbita ila al-ard, ndio siku aliletwa duniani. Tuwafia fihi, wa fi riwaya qubida fihi, ndio siku Mtume Adam alifariki. Kwa hiyo Mtume Adam alifariki siku ya Ijumaa na ndio siku aliletwa duniani. Aliteremkia dunia gani? Ardhi gani? Ukirejea katika Albidaya wa Nihaya ya Ibn Kathir Ad-Dimashqi Ash-Shafi'i rahimahullah, ama unakwenda katika Al-Kamil fi Tarikh ya Ibn Athir, ama unakwenda katika tarikh ya Tarikh al-Umam wal Muluk au Tarikh at-Tabari, ukiendelea, ama unaweza ukaenda Mu'jamul Buldan liliyaqut al-Hamawi, ukienda huko kwenye vitabu hivyo, ama unaweza ukaenda katika kitabu Ar-Rawd al-Mi'tar fi Khabar al-Akhtar. Rejea katika hivi vitabu vyote, sawa. Wanasema Mtume Adam aliteremkia katika nchi, wakati ule ilikuwa inaitwa Sarandib, Sarandib, Sarandib ala wazni afail. Hivi sasa inaitwa Sri Lanka, hivi sasa ni Sri Lanka. Na Sri Lanka kuna mlima unaoitwa Jabal Baba Adam, Baba Adam Mountain. Kutoka chini mpaka kwenda pale juu takriban kama wanasema kuna kilomita 15 kupanda juu. Kwa hiyo ni mlima mrefu ambapo ndipo Mwenyezi Mungu alipomteremshia Mtume Adam alayhi salam. Mama Hawa aliteremshiwa wapi? Mama Hawa aliteremshiwa hapa Jidda, hapa Jidda au Judda au Jadda, yote ni maelezo hapa. Utakwenda katika, ukienda katika Kutubul Maajim al-Buldan utakwenda wanasema ni Jidda au Judda au Jadda. Kwa hiyo ukisema ni Jadda, maana yake ni kwamba sisi wanadamu bibi yetu mkuu wa kwanza ni Hawa, ambaye yeye kizazi chake na mzee Adam alayhi salam, ambapo ndipo tumekuja kutokana sisi wanadamu. Sasa mama Hawa aliteremshwa hapa Jidda, na mpaka leo ukienda Jidda, umekwenda umra ama haji, wakati wa haji inakuwa ni tabu, lakini umekwenda umra, unakwenda Jidda, nenda mwambie dereva akupeleke katika makbaratu Ummuna Hawa, makaburi ya mama yetu Hawa, kaburi refu kwa pale Jidda linaloongoza kwa urefu, tuseme kwa Saudia nzima, kaburi refu ni kaburi la mama Hawa. Ni kutoka hapa kwenye ukuta mpaka kufika katika ile nguzo ya pale mwisho, kabla ya kufika yule bwana aliyokaa karibu na mlangoni kule, hapa kwenye nguzo, sawa, pahala ambapo hilo ndio kaburi. Na kwa sababu gani? Mama Hawa alikuwa na urefu wa 60 dhiraan kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume Adam alikuwa na urefu wa dhiraa 60, maana yake ni kwenda juu mita 34. Mume mrefu, mke mrefu, na watu wa peponi pia vile vile watakuwa warefu dhiraa 60. Watu wa peponi watakuwa na urefu wa mita 34. Kwa hiyo watu wafupi peponi marufuku, ufupi wote utaishia huku huku. Tumeelewana ndugu zangu? Wale sote wafupi wafupi, sawa? Usije ukajinyanyapaa. Yani utakapokuwa upo kaburini utafanyiwa modification na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya matendo mema, sawa? Kwa sababu ya matendo mema unafufuka siku ile, kwa sababu ni mtu wa peponi. Wamekuona hapo wakati uko Mapipa, kijitu kinafika hapo wakati unaishi Mapipa hapo, unafika hapa, wanakuona siku ile, huyo amekwenda juu, sawa? Amekwenda juu. Kwa hiyo watu wa peponi watakuwa wote ni warefu. Mwenyezi Mungu atujalie katika watu wa peponi. Sasa huu ni utukufu wa siku ya Ijumaa. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika riwaya nyingine akasema, wafihi, na siku ya Ijumaa, taqumu saa, Ndiyo kiyama itasimama. Kiyama itasimama siku ya Ijumaa. Kesho ni Ijumaa, tumeelewana vizuri? Si Alhamisi usiku kuamkia kesho. Lakini ni nani anayejua Ijumaa ya mwezi gani, ya mwaka gani? Hapana, anayejua ni nani? Yasalunaka ani saati ayyana mursaha. Anayejua Ijumaa hii ni ya mwezi gani ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kesho siku ya Ijumaa inapofika asubuhi, jua likichomoza, nini kinatokea? Msikilize Mtume sallallahu alayhi wasallam anavyotuambia. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, imesimuliwa hadithi na Abu Huraira, Mtume anasema ma min dabbatin, hakuna mnyama yoyote duniani, wanyama wote, ndege wote, wadudu, illa, isipokuwa, wahiya musikha, wa fi riwaya wahiya musikha bisin, wanyama wote huwa wanapiga kelele yaumul jumaa, wanapiga kelele sana, jua likichomoza tu wanapiga kelele sana. Kwa nini wanyama wanapiga kelele? Khashyatan an taquma saa, wanyama wanajua kwamba kiyama ndiyo inasimama leo. Illa al-insi wal-jin, isipokuwa sisi wanadamu na majini hatuna habari, tunaendelea tu na mambo yetu. Huyu kapiga bangi, huyu kafanya hivi, huyu kakaba, huyu kaiba, huyu kadhulumu, huyu kamtukana baba yake, huyu kamtukana mama yake, hawa ndugu hawaelewani, hawa nao hawaelewani. Yani tunakuwa na mambo, wengine wanakesha usiku, wanakesha usiku huku wanadanga tu, haya yote. Lakini wanyama kesho jua likichomoza tu, Allah atufikishe kesho, jua likichomoza tu, kumbuka maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Rawahu Abu Daud wa Tirmidhi wa Nasai fi sunanihim. Ndugu zangu katika iman, madha nastafid au madha nastanbitu min hadha alhadith au durusun wa ibar, mafundisho gani tunayapata katika hadithi hii? Kwamba siku ya Ijumaa ni siku adhimu sana na ina adhimu wa pekee. Ninakuja taratibu taratibu sana, nakuja taratibu sana, hapo nimemaliza. Unakwenda siku ya Ijumaa, ukirejea katika kitabu kinachoitwa Al-Fiqhu Al-Manhaji ala madhhab al-Imam Shafi'i rahimahullah, ni juzuu ya kwanza, chapa ndio nayo ni Darul Qalam. Anasema salatu al-Jumaa, sala ya Ijumaa. Lakini ninapopataka ni wapi? Akasema salatu al-Jumaa mashru'a wa hiya min al-fadail allati ikhtassa Allah ta'ala bihi hadhihi al-umma allati hudiyat lilfawzi. Ijumaa, siku ya Ijumaa ni siku ambayo ina fadhila kubwa ambayo Mwenyezi Mungu ameupa umma huu, ummati Muhammad. Ukirejea katika Sahih Bukhari, katika awwal kitab al-Jumaa, bab fardhu al-Jumaa, na Muslim katika sahihi yake, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema nahnu al-akhirun as-sabiqun yawm al-qiyama baida annahum utul kitaba min qablina thumma hadha yawmuhum alladhi furida alayhim fakhtalafu fihi fahadana Allahu fannasu lana fihi tabaun alyahudu ghadan wan-nasara ba'da ghadin. Rawahu al-Bukhari fi sahihihi wa Muslim aidan. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema nahnu, sisi ummati Muhammad, al-akhiruna, ndio watu wa mwisho kuwepo duniani. Sisi ndio wa mwisho, hakuna watu wengine na hakuna mtume mwingine. Tutaendelea, huyu anaondoka, hawa anaondoka, huyu anaondoka, na hatokuja mtume mwingine, hatokuja. Na kama atakuja mtume mwingine anayedaiwa, basi huyo atakuwa ni mtume labda wa mbuzi, atakuwa anaabudiwa na mbuzi, na watakaokuwa na muabudu wao watakuwa ni mbuzi. Lakini mtume hayupo tena, ni yule yule Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume akasema nahnu al-akhirun, yani wujudan, sisi ndio wa mwisho kuwepo. As-sabiquna fil fadli, sisi ndio tumewashinda umma mwingine katika mafadhila. Ndugu zangu, wiki moja iliyopita ilikuwepo kuna al-Isra wal Miraj. Mtume alipokwenda Baitul Maqdis ili aende mbinguni, na bahati nzuri kule alikorukia Rasulullah kwenda mbinguni, Mimi nimeshafika 2 times, shafika Baitul Maqdis Palestina 2 times, maratain. Watu wa Kigoma wanasema nimefika mara hee. Watu wa Kigoma mara hee. Kwa hiyo watu wa Kigoma hee, harfu min hurufi tawkid. 2019 mwezi wa Rajab 26 kuamkia 27 nimekaa pale siku 5. Mwaka jana mwezi wa 10 tarehe 4 nipo Falastini, tarehe 5 nipo Falastini, tarehe 6 nipo Falastini. Rasulullah aliondokea Makka akaletwa na Jibril mpaka pale Falastini. Alimkuta wapi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Riwaya ya kwanza wanasema alimkuta pale Hitim. Hitim ni sehemu gani ndugu zangu Waislamu? Leo kesho mnakwenda kufanya haji ama umra. Watu wengi wanapokwenda kutufu, wanapoingia msikitini pale huwa hawaoni. Sasa sikilizeni niwafundisheni. Leo kesho umekwenda baada ya Safa na Marwa pale, Safa na Marwa pale, samahani, pale katika Hajar al-Aswad ndipo inapoanzia tawafu pale. Baada ya tawafu pale, yani baada ya kuanzia tawafu, sasa baada ya tawafu unakwenda katika mlango. Unaona? Unakwenda katika mlango, katika ule mlango, na kuombeni ndugu zangu, kuweni makini sana watakaonipata duniani. Nazungumza vitu kwa ilmu na kwa experience, kwa khibra, uzoefu. Na haya tumeelekezwa na waalimu wetu. Mwaka 91 anaingia Madina, waalimu wakatuleta Maka kuja kufanya umra. Tukafanya umra na huko tunapata darsa mbalimbali. Tulifikia pale Darul Hadith. Baada ya hapo tukawa tunatembezwa maeneo mbalimbali na waalimu wetu. Kwa hiyo kuna maeneo ninayafahamu ya historia pale Maka na Madina, si rahisi mtu mwingine hata kama amesoma Madina kukupeleka, lakini mimi nitakupeleka. No, mimi nitakupeleka. No, nitakufikisha. Sasa pahala ambapo imeshuka Surat wal Mursalati Urfa, mimi ninapofahamu ni pale Mina katika Masjidul Khaif. Wasaudi wenyewe wanaita ni Masjidul Khaif kulingana na lugha yao. Ndipo iliposhuka wal mursalati urfa falasifati asfa, ndipo iliposhuka pale. Halafu ndipo pahala ambapo Mtume Ibrahim alipotaka kumchinja mwanaye, alipoambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amchinje mwanaye. Na bahati nzuri serikali ya Saudia, jazahallahu khairan, wameweka kijimnara pale. Kuna kijimnara kipo pale kinaonyesha kwa wale wote ambao waliokwenda na mimi, nadhani unafahamu. Ndiko nawaambia tazama kwenye gari, angalia, ndiko nawaambia angalia upande wako wa kushoto mlimani pale ndipo Mtume Ibrahim, na pamewekwa kijimnara cheupe. Tumekwenda maeneo mbali, sawa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka pale Hitim, ukitoka pale mlango wa Al-Kaaba, sogea na kuomba, tazama pale pana tiles chini, pana tiles tofauti, sio kwenye ardhi. Tazama tu baada ya mlango wa Al-Kaaba, tazama kwa pembeni chini, kuna tiles tofauti kama za zinataka kuwa kama rangi, sio tuseme ni rangi gani. Pale pahala ni pahala ambapo pana tiles tofauti Al-Kaaba yote kwa chini. Kwa nini wamefanya vile? Na zile tiles min dhaka al-yawm, wanasema Waarabu, tangu wakati ule ila yaumina hadha, kwa nini hawajaziondoa zile? Pale ndipo pahala ambapo Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Jibril alipokuwa anamfundisha mtume namna ya sala, sala tano, saa hii adhuhuri itaswaliwa saa ngapi na inaswaliwa hivi, alasiri, maghrib, isha. Alipokuwa anamfundisha Jibril alikuwa akimsalishia eneo lile pale, lakini watu wengi hawalijui. Sawa. Sasa mtume anasema alimkuta katika Hitim, kuna kijiukuta kile, sawa. Hata ukitazama kwenye kingamuzi cha Azam kuna kile kijiukuta kile, ile ni sehemu ya Al-Kaaba. Riwaya ya kwanza. Riwaya ya pili anasema alimkuta pale nyumbani kwake, aliona pazia Paa linapasuka, akateremka Jibril, akauchukua moyo wake akausafisha kwa maji ya Zamzam, akawa ameondoka naye mpaka kufika Falastini. Alipofika Falastini, kuna sehemu ambapo ndipo mitume waliotangulia walikuwa wanamfunga Buraq, akaambiwa mfunge hapa, na panaitwa Marbatul Buraq. Ile sehemu ipo pale, na alhamdulillah nimeshafika mara mbili na kuweka mkono wangu kupashika pale pahala, hapajaondolewa. Baada ya hapo Rasulullah akatoka pale, kama pale mlango alitoka kama hapa kwenye kona ya mtaa huu wa, si ndio Mkadini unaoshuka hii, akatoka pale akaja hapa akawakuta mitume akawaswalisha, na lile eneo lipo. Alipowaswalisha akasogea kutoka pale alipowaswalisha kama hapa na kwenye ukuta, alisimama juu ya jiwe sakhra, akasimama juu ya jiwe. Nyinyi wengi ambao hamjafika Masjidul Aqsa mnajua kwamba lile kuba ndiyo Masjidul Aqsa. Hapana, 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 hapana. Na mwache ubishi, hamjafika. Kama hujafika pahala upajui, acha ubishi. Maana kule kwetu Kigoma mtu anakwambia eman, sijui lakini unishindi. Sasa sio sijui. Anakwambia sijui kweli lakini hunishindi. Sasa kama hujui si bora uache. Sawa. Sasa mimi nimeshakwenda mara mbili. Ile sehemu mnaliona lile kuba, lile kuba limeinamia sehemu ambayo Rasulullah na Jibril walisimama kwenye lile jiwe wakaanza safari ya kwenda mbinguni. Sasa ukisimama pale katika ile kuba lile, unaliweka mgongoni mwako lile jengo ambalo watu mnaona kama ni msikiti. Ule sio msikiti. Unaliweka mgongoni mwako, unatembea mita kama 30. Sasa yani unatoka kama hapa msikitini hapa, si ndio Masjidi Haqi? Si ndio? Unatoka Masjidi Haqi unakwenda pale kwenye kona, ndio unakwenda kuikuta Masjidul Aqsa. Ukiingia Masjidul Aqsa kushotoni kwako, tembea kama hapa mpaka pale kwenye mlango kushotoni kwako ndio kuna mihrabu Zakaria. Kullama dakhala alaiha Zakaria almihrab wajada indaha rizqa. Mwaka 2019 mwezi wa Rajab tarehe 26 27 tumeingia Aqsa time kama hii, vinasomwa kisa cha Miraj. Nilimkuta mzee mmoja amekaa ukutani pale, mtu mzima sana Mwarabu, ilikuwa msimu wa baridi. Nikamwambia salamu alaykum. Wa alaykum salam. Kif halak abuya? Akamwambia alhamdulillah. Akamwambia min waina anta? Umetoka wapi? Nikamwambia mimi Tanzania. Akamwambia mimi Tanzania? Naam. Akamwambia Dar es Salaam. Palestina yule mzee. Dar es Salaam. Alafu akanambia Julius Nyerere. Mmenielewa? Msianze kukasirika kwamba kwa nini nimemtaja Nyerere. Sawa, mtu anapotajwa kwa wema pamoja we humpendi, basi yeye ana mambo yake, Mungu ndiye anajua namna ya kumhukumu. Sawa. Sasa nikamwambia kaifa arifta Nyerere, umemjuaje Nyerere? Akaambia hadha awwalu raisin ahda ilaina baitan fi Dar es Salaam, huyu ni rais wa kwanza Afrika alitupa nyumba sisi Afrika. Ni kweli si kweli? Pale ubalozi wa Palestina, njoo na barabara ya baada ya shule ya Jangwani. Ukitoka Jangwani unakuja shule gani? Azania, si ndio? Ukitoka Azania kuna hostel siku hizi pale. Sawa, unapokata kona kushoto kuingia Muhimbili, in your right, ala yaminika, upande wako angalia, kuna bendera ya Palestina. Ule ni ubalozi, ile ni nyumba mzee Nyerere aliwapa wa Palestina katika namna ya kuwaliwaza, kuwaona kwamba ni wakimbizi wanahitaji kutetewa na kupendwa na kuwekwa pahala pa kuishi. Sasa mimi nikamuuliza, kwa sababu kulikuwa kuna watu wengi sana, nikamwambia limadha hadha ziham annasu mumtala? Akamwambia huna tashufu hadha almakan? Akamwambia hadha huwa mihrabu Zakaria, hii ndio mihrabu Zakaria. Nilikuwa na Alhaji Chilala, Ahmad Chilala, nikamwambia bane, tupige raka mbili tu tulegeze vyuma hapo. Maana ilikuwa ndio mwaka wa kulegeza vyuma ule. Si mnajua wakati ule vyuma vilivyokuwa vimekaza mpaka watu wanakula miogo maofisini. Kila mtu kabali, kila mtu kabali. Mtu anatembea njiani hajui anachokifanya. Na hata mtu akikupa lift kwanza unamwangalia wewe ni nani kwanza, sababu watu walikuwa waaminiki. Unasikia tu mtu kapotea, kenda wapi? Sasa tukasali raka mbili pale, tukamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukatoka hapa tukaenda maeneo mengine. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam Anasema nahnu al-akhiruna as-sabiquna yawm al-qiyama, sisi ndiyo umma wa mwisho, lakini as-sabiquna, sisi ndiyo tutakaotangulia umma zote kwa fadhila. Kwa nini nilipotaka kusema hivi? Mtume alipokuwa anaanza kupanda na Jibril, anapanda lile jiwe liling'oka, lile jiwe liling'oka likawa linapanda na lenyewe na Jibril na Mtume sallallahu alaihi wasallam, likafika katika saizi ya feni. Wanachuoni wanasema farakazahu biqadamihi, akalipiga kwa mguu wake. Alipiga kwa mguu wake akaliambia, innaki, wewe jiwe, lam tud'a hunaka, hujaalikwa huko. Manake usiende kwenye ukumbi kama hujapewa nini kadi. Sinaona mimi nimekuja hapa, si baada ya kualikwa? Nisingealikwa ningekuja? Hata kama ni shekhe, si wananijua kama ni shekhe, nitafika nyewe mnanijua kama ni shekhe, lazima ni hapana. Usijitie kimbele mbele kama hujaitwa msikitini, basi sio lazima. Sawa. Sasa lile jiwe, ndugu zangu, lile jiwe liko hivi, Alhabib, limebakia hivi, liling'oka sehemu, liko hivi. Sasa hapa chini pako wazi, na pale chini watu wanaswali, na pametengenezwa ngazi. Kuna ngazi za kushuka na kuna ngazi za kupanda. Watu wanaoshuka wanakuwa, wanaopanda wanakuwa upande wa kushotoni na wanaoshuka upande wa kuliani. Na kule ndani, kwa sababu watu wanakuwa kila hata sasa hivi ingelikuwa unaweza ukaruka sasa hivi na ndege ukaenda, ni kwamba pale pahala pamepigwa kamba, uzio. Wanawake wanaswali nyuma na wanamume wanaswali mbele. Kila mtu anaswali mwenyewe anajua anachoomba pale, kwa sababu na ile sehemu Rasulullah aliposimama na Jibril, kama hivi meza hapa, ni jiwe, lilikuwa jiwe kabisa, lakini kwa sababu yani kila baada ya dakika 0 ile sehemu watu wanaweka mikono yao pale ambapo alisimama Jibril alayhi salam na Mtume sallallahu alayhi wasallam, ile sehemu imekuwa inang'aa namna ile lile jiwe. Ndugu zangu, twendeni sasa. Ukisimama pale katika ile sakhra, kushotoni kwako kuna masahaba wawili wamezikwa pale, Ubada ibn Samit na Shaddad ibn Aus radhiyallahu anhuma. Ni mkabala, panaitwa Maqbaratu Rahma, huko tusiende. Sasa Mtume alipofika mbingu ya kwanza akamkuta Adam, mbingu ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Alipofika ya sita akamkuta Musa. Alipomkuta Mtume Musa na Jibril, kila mbingu alikuwa anabisha hodi, anabisha hodi. Akibisha hodi anaulizwa man anta, wenda anasema ana Jibril. Riwaya nyingine anaulizwa man maaka, upo na nani? Ambia Muhammad, niko na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anaulizwa awaqad ursilta ilayhi, je, umetumwa umlete huku? Maana yake ni kwamba mtu haji huku mbinguni mpaka aalikwe. Ambia ndio nimetumwa, anafunguliwa. Mtume Adam akamwambia marhaban bibni Salih wa aqarra binubuwatihi. Unaweza kurejea kitabu kinachoitwa Ar-Rahiq al-Maktum ya Mubarakfuri cha Sira an-Nabawiyya, kitabu ameeleza vizuri Isra wal Miraj. Sasa baada ya hapo amekwenda, alipofika mbingu ya saba, mahalu shahid, akamkuta Musa. Musa wakati mtume anasalimiana naye anaondoka, mtume aende mbingu ya saba. Alipomkuta Mtume Ibrahim, Musa akalia. Wakaambia ya Musa, ma yubkika, unalizwa na nini? Akaambia hadha ghulamun, huyu kijana, anamaanisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ursila min ba'di, ametumwa baada yangu, yadkhulu min ummatihi, wataingia katika umati wake, akthar min ummati, wataingia katika umati wake peponi, akthar min ummati, zaidi. Ndicho kinachoniliza. Kwa hiyo ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam tutaingia sana peponi kuliko umma nyingine. Sisi ndio tutakaojaza pepo, kwa sababu baadhi ya mitume watakuja na watu wachache sana, lakini ummati Muhammad tutakuwa wengi sana sana sana. Kwa hiyo ndugu zangu, tujitahidi tusimame na Allah na tusimame na nani? Na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Sasa ndio maana mtume akasema nahnu al-akhirun as-sabiqun yawm al-qiyama baida annahum utul kitab min qabli, isipokuwa hawa waliotanguliwa walipewa vitabu Taurat, Injil, Zabur. Thumma hadha yawmuhum alladhi furidha alayhim, Hii siku ya Ijumaa ndio siku ambayo waliofaradhishiwa kuswali Ijumaa, fakhtalafu fihi, wakaleta zao. Kwa hiyo katika Taurati, Injil na Zaburi walifaradhishiwa kuisali Ijumaa. Hiyo ni hadithi katika Sahih Bukhari. Sasa hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ukirejea katika hichi kitabu Al-Fiqh al-Manhaji, waqad furdat bi Makkah qabila al-hijra, ibada ya Juma, siku ya Ijumaa ilifaradhishwa katika mji wa Makka kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhama, isipokuwa hakuweza kuisali Ijumaa kutokana na ile dhiki aliyokuwa amebanwa, kwa sababu ilikuwa amebanwa kwa sababu hana uwezo wa kufanya chochote. Ijumaa ya kwanza iliswaliwa pale, yani imekwenda kuswaliwa, ilifaradhishwa hapo, lakini Mtume alipokwenda Madina, alipohamia kule, akaenda akaswali Ijumaa ya kwanza kwa jamaa na kwa bayana, baada ya kuteremshwa Qur'an, Ijumaa ya kwanza katika eneo linaloitwa Wadi Bani Atika. Pana msikiti unaitwa msikiti wa Ijumaa. Alama ya ule msikiti kuanzia Kuba na msikiti wenyewe ni rangi nyeupe tu. Asilimia 99.5% mahujaji wengi huwa hawafiki katika eneo la msikiti wa Ijumaa. Nadhani kuto kujua umuhimu wake. From now, kuanzia sasa hivi, min al'an idha ruhna Madina, tutakapokwenda Madina, la budda nadhhabu ila ziyarati Masjid al-Jumaa, twende tukautembelee. Ni msikiti upo karibu na eneo la Masjid Quba. Sasa ndugu zangu, Ijumaa ina mambo mengi. Sasa ninakuja katika moja ya utukufu wa siku ya Ijumaa. Msikie Mtume sallallahu alaihi wasallam katika moja ya utukufu wa siku ya Ijumaa. Mtume anasema, man salla alayya salatan, atakayenisalia mimi sala moja, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad sallallahu alayhi biha ashara, Allah anamsalia naye mara 10. Ni hadithun sahihi, haina ghubar wala haina shaka. Na Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, albakhilu, jitu bakhili katika ummati Muhammad, man ni jitu ambalo dhukirtu indahu, mimi Muhammadi nimetajwa mbele yake, Muhammadun Rasulullah, falam yusalli alayya, akashindwa kusema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kwanza bakhili wa hela na bakhili wa kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, inna lillahi malaikatan sayahin, Allah amewaumba malaika wanaotembea, wanaozunguka duniani katika maeneo mbalimbali. Yuballighuni min ummati salama, wananifikishia mimi Muhammad kutoka kwa umati wangu salamu. Ukisema salamu alaika ya Rasulallah, wale malaika wanamfikishia Mtume sallallahu alayhi wasallam salamu. Sasa wewe mtaje mtu yoyote duniani zaidi, unaendelea kupata madhambi tu, lakini Rasulullah ni ibada. Hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ma min ahadin yusallimu alayya, hakuna muislamu yoyote atakayenisalimia mimi akasema salamu alayka ya Rasulallah, illa radda Allahu alayya ruhi, Allah ananirejeshea uhai wangu, hata arudda alayhi salama, mpaka ninamrejeshea salamu. Rawahu Muslim fi sahihihi wa Abu Dawud wa Tirmidhi wa An-Nasa'i. Rawahu Abu Dawud wa hasanahu Sheikh Al-Albani rahimahullah. Ndugu zangu, tumsalie sana Mtume sana. Weka uradi wako, achana na mtu ambaye utakayemuona wewe unataka kumsalia Mtume uko pa Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, anakushangaa. Achana naye, unamtaja kiumbe bora kuliko kiumbe yote duniani. Hakuna kiumbe yote zaidi ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na ndio maana hata jina lake ni zuri, na jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama hujaweka samli hapa, hujaweka mafuta ya samli, huwezi kulitamka vizuri, utatamka Muhammad. Hapana, unakosea, sema Muhammad, Muhammad.
Sallu ala nabi Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad. Mwingine anasema Mudi. Unaona hiyo? Ahmad ni jina la Mtume, wanasema Edi. Sasa tutafanya nini? Huyo Uthmani mwenyewe anamuita Ochu.
Huyo Rashid anasema Chidi. Sasa tutafanyaje? Lakini Muhammad, na ndio maana hata ukipata mtoto wa kiume wa kwanza mwambie mtoto wangu ni Muhammad. Na ukienda kule Rita, vizazi na vifo, kwenye NIDA waandikie jina vizuri, sio Muhammad. Unaambia hakuna mtume aliyetumwa duniani anaitwa Muhammad. Muhammad. Mbona nyie mna majina majina ya Kiarabu? Na nawaambia mbona na nyie mna majina majina ya Kizungu? Mbona nyie mnaitwa Chocolate na Bush? Sawa. Haya. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, bwana mkubwa huyu. Huyu mtu ukienda pale Madina, ardhi ya msikiti ule wa Mtume wa asili, bwana mkubwa huyu ardhi ile alinunua yeye kwa hela yake mfukoni, radhiyallahu anhu. Saizi yuko peponi anakula bata tu, radhiyallahu anhu. Sasa anasema Abu Bakar Siddiq, qala sallallahu alayhi wasallam, sikilizeni vizuri, akthiru salata alayya, niswalieni mimi mtume kwa wingi sana. Fa inna Allaha wakkala bi malakan, hakika Allah amemuweka malaika inda kabri, kwenye kaburi langu. Kuna malaika amewekwa kwenye kaburi la mtume pale Madina. Fa idha salla alayya rajulun min ummati, anaponiswalia mimi mmoja katika umati wangu, qala li dhalika almalaku, yule malaika anamwambia mtume, ya Muhammad, ewe Muhammad, inna fulana ibna fulan, fulani mtoto wa fulan, salla alayka saa, amekuswalia sasa hivi. Rawahu fi silsilati sahiha. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Yule malaika anaambia sasa hivi, ima ni Zainabu au Mwajuma au Uthman au Jafari au nani. Kwa hiyo tukithirishe sana kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hebu tuache kuwatajataja sana wachezaji hao wa AFCON, Man U, Liver, Chelsea. Mtaje Allah, taje Rasulullah sana. Baba na mama, baba na mama, baba na mama wametajwa katika Quran katika sura 8 mara 15. Wabilwalidaini ihsana, wabilwalidaini ihsana. Hakuna mtu mwenye thamani kwako wewe, kwako hakuna mtu mwenye thamani kwa mtoto kuliko nchi yako ya Tanzania na madini zako zote kama baba na mama. Waabudu llaha wala tushriku bihi shay'a wa bilwalidaini ihsana wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana. Baba na mama, lazima ujue baba kala nini, lazima ujue mama kala nini. Subhanallah. Siku moja Mtume alikuwa anapanda kwenye mimbar pale Madina. Serikali ya Saudia, huu ni mwaka wa 5 au mwaka wa 6 sasa, wametoa amri kwa maimamu wa Madina wasalishie pale pale alipokuwa akisalishia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambapo ni Raudha. Sasa Mtume alipopanda mimbar, ngazi ya kwanza akasema amin. Malaika masahaba wanamsikiliza. Akapanda ngazi ya pili akasema amin. Akapanda ngazi ya tatu akasema amin. Masahaba wanaangalia, hakuna mtu anayeomba dua. Akaendelea akatoa darsa. Alipomaliza, aliposhuka akafuatwa na masahaba, wakamwambia ya Rasulullah, alama amanta, mbona umeitikia amin? Akaambia jaani Jibrilun, wa fi riwaya nazala alayya Jibril, amenteremkia Jibril. Waqala li, akanambia ya Muhammad, ewe Muhammad, qul amin, sema amin. Na mimi nimeitikia amin. Kwa nini? Akaambia raghima anfu rajul dhukirta indahu falam yusalli alayk, limepata hasara pua la mtu ambaye we Muhammad umetajwa mbele yake akashindwa kusema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Amepata hasara huyo. Kwa nini limetajwa pua? Kwa nini limetajwa pua? Mtu ni pua. Wewe chukua kitambulisho chako cha NIDA na dokumenti zote, nenda kaombe passport migration, wakati picha yako haina pua, watakupa passport?
Eti uso hauna pua. Alhabib, mbona cheka shekh? Uso hauna pua kabisa. Hivi mtu ni pua au nini? Sawa. Akamwambia amin ya pili, akamwambia hii amin ya pili ni pale Mtume amesema raghima anfu rajul, limepata hasara pua la mtu, adraka walidaihi, amewakuta baba na mama wapo hai, falam yudkhilahu. Abu Huraira anasema anna Rasulullahi qala, Mtume amesema as-salatu al-khams, sala tano, waljum'atu ila aljumaa, na Ijumaa mpaka Ijumaa, kafaratun lima bainahuma, ni kafara ya madhambi iliyopo kati ya Ijumaa na Ijumaa, ma lam tufsha al-kabair, kwa muda ambaye yule bana aliyeswali hajafanya madhambi makubwa. Kwa ina maana ya kwamba Ijumaa ina fadhila aina ya pekee. Hadithi inayofuatia kuhusu salatu al-fajr, ndugu zangu, katika moja ya mambo ambayo sio wewe hata mimi, hii fadhila zinatupita. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema afdalu salawati inda Allah, katika sala zenye fadhila kwa Mwenyezi Mungu zina thawabu nyingi, salatu subhi ni sala ya subuhi, yauma aljuma, siku ya Ijumaa, fi jamaa. Chukua mtaji huo, kesho ukiswali asubuhi salatu subhi katika jamaa ya Ijumaa, bas unapata fadhila kubwa. Rawahu Abu Dawud wa sahaha, rawahu al-Bayhaqi wa sahahu al-Albani rahimahullah. Hadithi nyingine, Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi anasimulia Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma, anasema qala sallallahu alayhi wasallam, ma min muslimin yamutu yawm al-jum'a, hakuna muislamu atakayekufa siku ya Ijumaa, muislamu akafa siku ya Ijumaa, au lailatul juma, ama akafa usiku wa Ijumaa, illa waqahu Allahu fitnatal qabr, Allah anamlinda na fitna ya kaburi. Yani mtu amefariki siku ya Ijumaa ama amefariki usiku wa leo Alhamis kuamkia Ijumaa, Allah anamlinda na adhabu za kaburi. Rawahu Tirmidhi wa sahahahu Sheikh Al-Albani rahimahullah. Ndugu zangu katika iman, tunatakiwa tukithirishe sana Ijumaa, ina utukufu wa aina ya pekee. Hadithi ya mwisho, alafu kuna jambo nataka nilitaje ni la mwisho. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema akthiru salata alayya, nisalieni sana kwa wingi, yauma aljumua, siku ya Ijumaa. Kwa mfano kesho unapanga alfajiri nimsalie Mtume mara ngapi? Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Ndugu zangu, mimi nina tabia moja. Mara nyingi mimi nasali salatu alfajr pale msikiti wa Ibadhi hapa Kagera. Ninapotoka nyumbani mimi huwa naondoka na adhkari za asubuhi, na huwa ninajitahidi nisitembee pamoja na mtu kwa sababu nina nyiradi ninakwenda nazo, na ninaporudi watu wanarudi, huwa wanatia story, huyu anazungumza na wanasalimiana, wengine wanaamka. Nikiona nikipita pahala watanisimamisha, mimi navuka barabara na kwenda upande wa pili, sababu nataka mpaka nafika nyumbani nimemswalia Mtume mara 100. Hii ndio manhaji yangu. Kakufundisha nani? Sio kazi yako. Mimi namswalia Mtume mimi kama mimi, niache mimi na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika iman, Mtume akasema akthiru salata alayya, kithirisheni kuniswalia sana mimi Mtume, yauma aljumaa, siku ya Ijumaa, wa lailatul jumaa, na usiku wa Ijumaa. Si ndio usiku wa Ijumaa leo? Kwa hiyo leo tunaanza nini? Kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kuna wakati wanasema wanachuoni katika aqida, al-imanu yazidu wa yanqus. Imani kuna wakati na inapanda na kuna wakati na shuka. Qalu rahimahumullah, yazidu bitaa wa yanqusu bilmaasiya. Imani ukiona imezidi, imepanda, unapenda kufanya ibada za sunna, unapenda kusikiliza Qur'ani, unapenda kuhudhuria katika darsa za mashekhe, unapenda yani, ukisikia kuna pahala pana khairati, pana jambo jema, unataka ufanye wewe. Ukiona hivyo ujue imani yako iko juu. Sawa. Na ukiona kuna wakati imani inashuka, ndugu zangu, mimi kuna tabia ninayo, Lakini hivi sasa imani yangu imeshuka. Kuna tabia ninayo mimi, ninapotaka kulala usiku wa Ijumaa huwa namswalia Mtume mara 55 napotaka kulala. Hii nimeamua mwenyewe. Umenielewa? Umekasirika ukuasirika, shauri yako. Umenisema hukunisema, shauri yako. Ukifanya radi, ibilisi atakufanyia radi yeye. Ibilisi atakufuata wewe, atakufanyia radi. Lakini nimeamua nimswalie Mtume mara 55 kabla sijalala. Nyie mnasemaje? Imeenda hiyo. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali. Siku za kawaida kabla ya kulala namswalia Mtume mara 15. Hiyo nimeamua mwenyewe, lakini kuna wakati ninazidiwa, imani inashuka na upige usingizi hivi hivi. Sasa kama shekhe kazidiwa, unaweza kukuta anapigwa bao na maamuma, maamuma anamswalia Mtume zaidi. Ndivyo inavyokuwa. Sasa Mtume akasema wa lailatu juma, tumswalie Mtume sana na usiku wa Ijumaa. Mtume akasema faman salla alayya salatan, atakayeniswalia mimi usiku wa Ijumaa mara moja, sallallahu alayhi ashara, Allah anamswalia mara 10. Hii ni hadithi ipo katika silsilatu as-sahiha, hadithi ya 1407. Ndugu zangu, nimalize mazungumzo yangu. Mtume anasema subhanallah, Mtume anasema kullu du'ain mahjubun hatta yusalla ala nabii sallallahu alayhi wasallam, hadithun hasanun lishawahidihi, katika silsilatu sahiha hadithi ya 2035. Mtume amesema dua inayoombwa bila kumswalia Mtume inapigwa pazia namna hii mpaka umswalie Mtume. Kwa hiyo unaanzaje? Alhamdulillahi rabbil alamin, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Omba dua yako, unaomba shida zako, na mwishoni kabla ya kukatiza dua unasema wa sallallahu wasallam au Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, alhamdulillahi rabbil alamin. Katika kitabu Salatu ala Nabii katika Riyadhus Salihin, hadithi anaisimulia Fudala ibn Ubaid. Siku moja Mtume alimsikia mtu mmoja anaomba dua, hakumsalia Mtume wala hakufanya tahmid. Mtume akamwambia mwiteni huyu bana. Akamwambia ajila hadha, huyu bana amefanya haraka. Akamwambia mtu akitaka kuomba dua falyahmadillah, aseme alhamdulillahi rabbil. Ndio maana utawasikia mashekhe wanapoanza kuomba dua wanasema alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah, wengine wanasema allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Ukishafanya namna hiyo, Mtume akasema thumma liyad'u ba'du bima sha, baada ya hapo omba unachotaka. Kwa hiyo unasema alhamdulillahi rabbil alamin, allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Unaomba dua yako, ya Rab, ya Rab, ya Rab, ya Rab, ya Rab. Na unaposema ya Rab, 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 Allah huwa anasema mja wangu una nini wewe? Si useme shida zako. Ndugu zangu, tumeelewana? Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Na unaomba mazito, omba mazito. Sasa ya mwisho niseme, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema siku ya Ijumaa, fihi, siku ya Ijumaa, saatun, ipo saa Allah ameweka ofa, la yuwafiquha abdun muslim, wa fi riwaya yad'u au yusalli illa a'tahu Allahu iyyah. Siku ya Ijumaa Allah ameweka saa maalum, ikiwa mtu anaomba dua wakati huo Allah anampa. Ni saa ambayo ni konki mwanangu, saa konki hiyo. Una shida zako, sema matatizo yako yote. Na ni lini? Kesho. Kuna kauli mbili. Ukirejea katika Fathul Bari ya Ibn Hajar rahimahullah, kuna kauli karibuni 12 au zaidi, anaelezea kwamba ile saatul ijaba siku ya Ijumaa ikopo saa ngapi. Lakini kaulu sahih wanasema fa ashara Abu Huraira yuqalliluha. Abu anasema aliashiria kwamba ni zile saa za mwisho mwisho. Ndio maana watu wema, masahaba, Matabii, matabii, tabii. Ilipofika siku ya Ijumaa, yani kesho, na kuombeni ndugu zangu, we starting from now, sawa? Au anasema we starting from here. Katika dawa kule kuliatu dawa alikuwa anatuambia min huna nabda, tuanzie hapa sasa. Sisi tulikuwa hatujui, tuanze hapa. Ndugu zangu, na kuombeni kesho baada salati aljumaa, hata kuna mechi ya namna gani, Allahumma ni dharura ya kifamilia na lazima, sawa, lakini huna, tafadhali kaa msikitini. Akina mama kaeni nyumbani faragha, toa maelekezo kwa watoto pale nyumbani. Akija mgeni mwambieni nipo ndani nina swali. Kaa hapa msikitini, lete, anza uradi wako wote, ama mswalie Mtume, ama una uradi wako wote, ya dhal jalal wal ikram, ya dhal jalal wal ikram, ya dhal jalal wal ikram. Na Mtume ametuambia alidhu bi ya dhal jalal wal ikram, ng'ang'anieni kumuomba sana kwa kusema Allah ya dhal jalal wal ikram, ya dhal jalal wal ikram, jina lolote katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, subhanallah, uradi wote msalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, leta istighfar. Ndugu zangu, mimi nakushaurini kuanzia saa 11 kasorobo inshallah kesho hakuna kutoka msikitini. Kuna msikiti mmoja pale Manyema hivi sasa watu yani kuna watu hawatoki pale, mimi nawaacha na magharibi na wakuta mle mle ndani. Saatul ijaba, saatul ijaba, jamani, tumuombe Mungu. Kwa sababu haiwezekani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aseme ipo saa ambayo ukimuomba Mwenyezi Mungu chochote unapata. Wakina Taus rahimahumullah, wakina Fudala rahimahumullah, wakina Said ibn Musayyib rahimahumullah, hawa watu ilipokuwa inafika, Said ibn Musayyib rahimahullah, ilipokuwa ikifika wakati wa salatu al-asr, baada ya sala al-asr, jalasa fi zawiya, anakaa kwenye kona, la yukallimu ahadan, hazungumzi na yoyote mpaka asali magharibi. Yeye yupo na Allah, yupo na Allah. Halafu nikwambieni ndugu zangu, siku nyingine kwa mfano kesho ukamkuta mtu unamkuta alhabibi mkubwa yuko pale, kanyanyua mikono, ya Allah, ya Allah, sema bane alhaji mkubwa umemuona huyo? Acha umbea msikitini, shughulika na yako. Tumeelewana vizuri? Bana, umemuona Mikidadi? Bana, ile yani yale mawaidha ya jana yamemshika. Hapana, ana shida zake. Tena mwambie Mungu shida zile kubwa kubwa, sio unakwenda kunini. Unapofika ni saatul ijaba, usiombe vitu vya kawaida kawaida, omba zile shida zako konki. Nikupe mfano. Kwa mfano Mheshimiwa Samia, Allah ampe afya njema na amlinde na kila shari na watu wabaya. Anakwambia njoo niambie shida zako, unataka nini nikusaidie? Halafu wewe unakwenda kuomba smartphone. Ufala huo. Eti ufala si ufala huo? Huo ufala. Naambia mheshimiwa, sina nyumba, naomba nyumba Upanga. Au la sivyo mheshimiwa, naomba nyumba Mapipa mjini. Hilo limetulia inshallah. Haya, nyumba yako hiyo na hati yako hiyo. Wewe unakwenda kuomba smartphone? Si bora ubakie na kisoswadu tu. Sawa? Yaani nimetoa mfano ambapo upo karibu hapo, mmenielewa vizuri. Sasa saatul ijaba nimefanya makusudi, ni watu wengi hatujui, na kuombeni ndugu zangu, na kuombeni. Mimi kawaida pale Manyema kila Ijumaa kama sina khutba msikiti wote, basi manake mimi ni daiwaka. Mimi ni daiwaka. Nikiambiwa amsha gari na amsha gari. Nishaamsha gari, nikimaliza, nikifikisha stand kwa mwenyewe, navua uniform, naondoka. Sasa mara nyingi ima nitaswali Kitumbini au nitaswali Mtoro au nitaswali Manyema au pale hapa Kisutu kwa Sheikh Sadiq. Lakini baada ya salati la asr najitahidi, na nikishakaa chini sipendi, sitaki unisalimie, achana na mimi, nazungumza na Allah na ninamtaja Rasulullah.
Sihitaji salamu yako, nazungumza na Allah na shida zangu. Inawezekana sina jero, nahitaji buku. Sawa? Mungu naomba hapa nilipo hapa na buku 5 tu, niongezee buku 10 au buku 50. Unamuomba taja la ma fi sa'atu la yuwafiqu 'abdun muslim yas'alu Allah illa a'tahu Allahu iyyah. Ndugu zangu, nakuombeni, kesho ni sa'atul ijaba, ni sa'atul ijaba, sa'atul ijaba. Katika maeneo mengine dua ni mustajab pale imamu anapopanda assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh, bas kimoyo moyo omba dua. Ahlul ilm, baadhi ya wanachuoni rahimahumullah, wanasema ni katika kile kipindi ambacho panaadhiniwa, wewe kimoyomoyo, kwa sababu ile adhana inakwenda na wakati wa adhana dua ni mustajab, basi omba shida zako. Kwa hiyo ukichanganya ile alafu unajumlisha na bonge la nyundo la baada ya alasiri. Kwa hiyo unapiga saa 11 kasorobo, sawa, unakuja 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 mpaka 11 na nusu, sawa, ama unakuja na nyiradi, unakuja na nyiradi, adhkar, salatu ala nabii, istighfar mpaka 11 na robo, unaanza sasa ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi mpaka 12 kasorobo, mpaka 12 kamili, ya Rabbi, taja shida zako. Tumeelewana ndugu zangu? Usije unikuombee mimi dua, mimi na madhambi, yani nina madhambi kama tani 7. So unajua madhambi ya mashekhe? Katika watu wa kwanza tutakaokuwa tuna hati miliki za nyumba motoni ni sisi mashekhe. Umesikia shekhe? Eh? Mashekhe hatutoboi. Hatutoboi. That is right. Hadhihi alhaqiqa. Kwa nini nasema namna hii? Mtume anasema yu'ta birrajul yawm alqiyama, yu'ta birrajul yawm alqiyama, ataletwa mtu siku ya kiyama, fayulqa fi nnar, atatupwa motoni. Atakapotupwa motoni, fatandaliqu aqtabu batni, itaning'inia, yani ataangukia tumbo na utumbo utapasuka, tumbo litapasuka kabisa, litapasuka kabisa. Fayaduru fi nnar, atazunguka motoni yule bana, kama yaduru alhimaru fi raha, kama punda anavyozungusha ile jiwe la kusagia nafaka. Kabla ya kuja mashine za kusagia unga, kuna ile inaitwa raha, chini kuna jiwe na hapa kuna tobo na juu kuna jiwe, chini inawekwa nafaka inazungusha, ile inaitwa raha. Kwa hiyo ni kwamba yule shekhe atazunguka motoni. Fayajtamiu ilaihi ahlu nnar, watu wa motoni watamzunguka, wataambia malaka ya fulan, vipi bwana fulan? Qala ahlu ilm kaannahum yaarifunahu, inaelekea wanamjua Sheikh Rusaganya, na wewe umekuja motoni vipi? Hapo unajibu kuntu amuru bi alam takun ta'muru bil ma'ruf, si ndio ulikuwa unafoka unafoka unaamrisha mema unakataza, si ndio wewe? Anasema naam. Haya vipi? Motoni anajibu mwenyewe, wao wenyewe wanaungua, lakini wanaona shekhe hii konki hii, mpaka shekhe naye anaungua. Ndiye atasema kuntu amuru bil ma'ruf, mimi nilikuwa nikiamrisha mema, wala atihi, sifanyi, wa anha anil munkar, nakataza mabaya, wala atihi, wala sifanyi, wala siachi. Kwa hiyo ndugu zangu, nakuombeni tujitahidi sana, tujitahidi sana sana. Kesho ni siku ya Ijumaa. Samahani ndugu zangu, kuna pahala ambapo kuna kitu ambacho nilikuwa nimekiacha, naomba kwa ajili ya faida. Ukirejea katika kitabu, mnakiona hichi kitabu, cameraman hebu kichukueni, kinaitwa Adabul Mashi ila Salah, adabu, maadili ya kwenda msikitini. Kitabu hiki mwandishi ni nani? Ni Al-Imam Al-Mujaddid Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab ibn Suleiman At-Tamimi. Amezaliwa mwaka 1115 Hijiria, ambayo ni sawa na amefariki mwaka 1206. Sheikh Muhammad Abdul Wahhab katika kuonyesha umuhimu wa kumsalia Mtume akasema, watusannu salatu ala nabii, ni sunna kumsalia Mtume fi ghairi salah, hata isipokuwa ndani ya sala. Watataakadu taakudan kathira inda dhikrihi. Sheikh Muhammad Abdul Wahhab anasema imesisitizwa sana anapotajwa Mtume aswaliwe.
Wa fi yaumi aljumaa wa lailatiha, Sheikh Muhammad Abdul Wahhab akasema na siku ya Ijumaa Mtume aswaliwe na usiku wa Ijumaa. Haya ni maneno ya nani? Ya Sheikh Muhammad Abdul Wahhab, kitabu kinachoitwa Adabul Mashi. Ukurasa wa ngapi? Ni ukurasa wa 49. Ukienda hapa tena Sheikh anasema wayajuzu an yusalli ala nabii, inajuzu kwa Muislamu amsalie Mtume sallallahu alayhi wasallam, mimma warada wa ahlu Muhammad wa ahlu baiti. Kwa hiyo Sheikh Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah anatusisitiza sana kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, wenyeji wangu, nadhani kiasi nilichosema kinatosha, na maanake sisi wengine tuna memory card hapa. Nikianza kuzungumza inawezekana tukafika mpaka saa 5 usiku. Tuna memory card, vitafumka vitu vingine tena, lakini hapa hapa panatosha. Namwomba Mwenyezi Mungu haya ndiyo yafanya aweke katika mizani ya wazazi wangu, baba yangu ambaye alisilimu kutoka katika ukafiri akaingia katika Uislamu akazaa kijishekhe, yukhrijul hayya minal mayyit wa yukhrijul mayyita minal hayy. Baba baada ya kusilimu huko Tanga katika mashamba ya mikonge, tukaja tukazaliwa sisi baada ya kuwa ameshasilimu, na huko Tanga ndiko alipopewa jina la Ahmad, na mimi akaniita Hashim. Ahmad Hashim, jina la babu yake Mtume. Jina zuri sana, sio jina la baba yake nani Tyson au sijui ni Evander Holyfield. Jina la babu yake Mtume Hashim. Na ndio maana mshairi mmoja anasema wa Hashimu alladhi hashama tharida liqaumihi wa rijalu makkata musnituna ijaf. Naona rahna, na ndio maana nisema nikimpata mtoto wangu wa kwanza sina jina lolote duniani nikamwita Muhammad. Kwa hiyo Muhammad Hashim Ahmad, raha sana hiyo. Kwa hiyo thawabu hizi zimwendee babangu na zimwendee mamangu mzazi ambaye sijamuona mimi, amefariki mimi na miezi 6, na ziwaendee mama zangu wakubwa na bibi zangu ambao walifanya kazi ya kunilea. Kisha iwaendee walimu wangu wa kijijini mwa Mgongo mpaka Ujiji pale, Sheikh Alfani Kiumbe rahimahullah, Sheikh Umar Himidi Mkunda rahimahullah, Sheikh Kabeke rahimahullah, Sheikh Abdul Muhsin Kitumba rahimahullah, Sheikh Eid Hassan Kibura rahimahullah, na mwalimu wangu wa nyumbani Sheikh Yusuf Mturani rahimahumullah. Hapa Haramain Sheikh Ishaq Muhammad Abbas Mustafa Maqbul. Mombasa Sheikh Sirajur Rahmani Nadwi Al-Qadhi, Sheikh Ilmi, Sheikh Muhammad Ali, Sheikh Muhammad Said na wengineo. Madina Sheikh Jamal Al-Qadhi rahimahullah. Walimu wangu wote waliosalia Madina bado wapo hai mpaka leo, akiwemo muadhini wa msikiti wa Mtume mpaka leo. Na safari nimekwenda ameadhini wakati nipo Madina mara 3 rahimahumullah. Walimu wangu walioko hai, Allah awape afya njema, awape afya njema, awaongezee umri, kwa sababu wao ndio wametutoa hapa. Lau kama tumefinywa, tumepigwa vibao, hasa huko madrasa huko, finywa shavu, pigwa vibao, lakini sijatolewa kidonda wala nini, ndio nikatoka niko salama. Lakini yote ni nini? Hata Mtume aliambiwa iqra. Jibril akamwambia unasemaje? Ma ana biqari. Akamwambia iqra, soma. Mwisho Mtume anasema fadhammani, akanikamata, faakhadhani, fadhammani, faghattani, akanifinya, hata akhadha minni aljuhdu, mpaka nikajisikia vibaya. Katika walimu ambao wanapiga, walimu wa madrasa, madrasa wanapiga, lakini hakuna mtoto walishaua, hakuna. Na ndio maana siku nyingine watoto wa Hikma, taasisi ya Hikma watakuja kusoma Qur'ani hapa, itakuwa ni raha usiku wa Qur'an. Sasa sikilizeni watakavyosoma Qur'an, ni hivi hivi tu, haiwezekani. Qa, yeye anasoma ka qa ka qa qa qa, kibao. Akinyanyuka yule mtoto akisoma Qur'ani utadhani amezaliwa nayo, lakini ameminywa. Tumeelewana ndugu zangu? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awape baraka wazee wetu, na Mwenyezi Mungu aweke katika mizani ya uongozi wa Masjid Haqi. Mwenyezi Mungu awajalie, awape nguvu na taufiki ili kuendelea kuwaleta mashekhe mbalimbali kutoa faida kwa umma. Ni jukumu lenu waumini wa msikiti huu, mkishindwa mshindwe nyinyi, wao wameshatoa dhima yao. Nadhani kwa hapa panatosha. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kama kuna maswali ahlan wa sahlan, hakuna maswali.
Naam. Nimpe maiki.
Kama kuna mwenye maswali, kama hakuna aadhibu.
Maswali basi, kuna maswali jamani? Wameelewa sana.
Akina mama wakujua hawapo? Jamani, maswali. Ukiniuliza nje buku. Hapa ndani kuna wifi free. Pale nje, yani nikifika pale na mimi nina zangu na haraka kwa sababu nyumbani kuna mtu ananisubiri. Sawa? Unaona Sheikh, baada ya kuwapiga mkwara ndio wame hao wangeniuliza nje hawa.
Nahitaji 60,000 kabla ya swali.
Ala, na haya. Ehe.
Wakati gani?
Aliyekutangulia yule bwana.
Salamu alaykum.
Wa salamu rahmatullah.
Kuna darasa nilisikia sehemu kuhusu kumswalia Mtume.
Ndio. Ndio.
Unasema walau kwa siku kuna ile mara 1444 kama sijakosea.
Ndio.
Sasa nitaka nijue ile unatakiwa ukianza kumswalia ni hapo hapo mpaka zifike 1444 au unaweza kutokana na harakati zetu, unaweza asubuhi ukafanya mara 100, baadaye kidogo hadi siku ikiisha ukatimiza.
Unasikia kuna idadi ambazo wameziweka wanachuoni kwa jitihada zao na kwa uzoefu.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano 1450 au na 53.
Ndio. Sawa sawa.
Sasa ni idadi ambazo zimewekwa wanachuoni kwa sababu katika moja ambayo haina shaka, salatu ala nabi kwa nia yako inakidhi haja zako, la ghubara fihi, hapana shaka.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo wewe unaweza ukamsalia mtume kwa idadi ya witri 1, 3, 5, 9, 11.
Ndio.
Angalia idadi utakayoiweza wewe. Kwa hiyo utaweka wewe sasa kwa siku unamsalia mtume sallallahu alaihi wasallam mara ngapi, na ukimaliza muombe Mwenyezi Mungu kwa baraka salata ala nabi, kwa sababu mpaka Mwenyezi Mungu anakusalia na wewe mara 10, ina maana pale ndani pana siri kubwa.
Sawa.
Muombe Mwenyezi Mungu mambo yako, shida zako kwa baraka salata ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Sababu Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Mimi ni sauti yangu ya Kisomali kwa sababu tumesomeshwa na walimu wetu, ndio sauti zao. Kwa hiyo ukiniambia nimepinda, ni kweli nimepinda. Ukiambia mkorofi, kweli mkorofi. Sawa? Lakini hiyo ndio sauti ninayoipenda mimi. Sauti ya Kisudani na ya Kisomali ndizo ninazopenda. Sawa man. Haya, swali lingine Sheikh Miqdad.
Naam.
Sogeza hapo.
Ni wakati gani mzuri zaidi katika siku ya Ijumaa baina ya swalati subhi kwenda mbele au wakati unapotaka kwenda Ijumaa kuswali?
Mimi mara nyingi nimepanga mimi ninapokuwa nimemaliza salatu al-fajr, sawa, kama msikitini nitakuwa, lakini mara nyingi kwa utulivu huwa nakuja nyumbani. Kwa hiyo ninakaa kwenye msala namsalia mtume mara 10, mara 100. Kwanza nasoma la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir mara 100. Kisha namsalia mtume sallallahu alaihi wasallam mara 100, kisha naomba shida zangu. Sawa. Yeah. Hiyo ni manhaji yangu nimeweka mimi, na mara nyingi ninapokaa kwenye mswala mimi na kikombe cha chai kipo hapo. Namsalia mtume, Allahumma salli wa sallim alayhi, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Nafsi raha imetulia sana. Sawa man. Yeah. Naam.
Ule katika wakati wa saatul ijaba
Naam.
hii tumesema kwamba kuanzia saa 11 kasorobo
Hapana, saatul ijaba inaanza ni baada ya alasiri.
baada ya asiri.
Yani ile nimeweka kutokana na zile mishemishe zetu. Sawa. Inawezekana unaweza ukatoka nje kidogo, halafu saa 11 kasorobo ukatawadha kama udhu nao, Sawa, ukiingia ndani uje usali tahiyatul masjid. Lakini kama udhu huna, nenda kasali, katawadha. Ukishatawadha uje upate rakaa mbili za udhu. Sasa ukishapata rakaa mbili za udhu, hapo hapo unaanza
Je, inamalizikia saa 11:30 au?
mpaka jua kuzama, mpaka manake ni 1 hour, na hii haitokwisha mpaka kiyama.
Aiwa, inshallah. Barakallahu fikum.
Kwa hiyo tujitahidi ndugu zangu,
Shukran.
nimewapeni kilinge hivyo. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaykum salaam wa rahmatullah.
Sheikh Hashim, katika salatu ala nabii, je, ile adhikru almudhaaf inaingia katika salatu ala nabii?
Allahumma salli ala Muhammad.
Kwa mfano ukasema Allahumma salli ala Muhammadin adada khalqika wa ridha nafsika wa zinata arshika wa midada kalimatik, inawezekana hiyo?
Yeah. Mmelisikia swali lake? Mmelisikia swali lake kwamba je, inaingia katika ile uradi wa adadul mudhaaf? Allahumma salli ala Muhammad adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati, kwamba Allahumma salli ala Muhammad adada khalqihi, Allah mswalie mtume kwa idadi ya viumbe wako, wa zinata arshi, na kwa uzito wa arshi yako, wa midada kalimati, na kwa wingi, na ni kwa wingi wa wino wa maneno yako. Je, kuna baadhi ya wanachuoni katika zile yani sigha ya salatu ala nabii wameziingiza hizo, sawa. Kwa hiyo kama unataka fadhila kubwa zaidi unaweza ukafanya namna hiyo, lakini subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yupo kwenye zamu ya mama Juwairia mkewe. Sasa alipoondoka nyumbani kusali nyumbani salatul fajr, akaenda msikitini. Aliporudi jua limeshachomoza, akamkuta Juwairia ana mbegu za tende zipo pale, zile za ndani moja moja, anavuta tasbihi. Akaambia bado vile vile, akaambia ndipo vile vile ya Rasulullah. Akaambia kwa nini sikufundishe uradi ambao huo uradi ukiusoma yani ni zaidi ya hivyo? Akaambia ni uradi gani? Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Ni uradi mzito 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 sana, fadhila zake ni nzito. Sasa ule uzito wa mara moja unaweza ukapiga 3, 5, 7, 9. Almuhimu wewe ni kuongeza salio lako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza ukaongeza humo. Umenielewa Alhabib? Inshallah, asante. Naam. Lazima tumsalie mtume sana na tulitaje jina la mtume sallallahu alayhi wasallam. Sawa, na unaposikia anapotajwa mtume lazima ujisikie raha. Mimi wakati mwingine huwa naamua kumtaja mtume tu huku kwa njia ya kuimba, sababu sisi tumesomeshwa na watu wa tarika, ndio mashekhe wetu. Watu wa tarika ndio mashekhe wetu. Kwa hiyo tumekulia kule, kwa hiyo vile vitu bado vipo kichwani, sawa, bado vipo kichwani, havitoki. Hata hiyo Barazanji nimehitimishwa Alhabib, Barazanji nimehitimishwa nyumbani kijijini mara 5. Abtadiul imlaa bismi dhati aliyya mpaka Allahumma ya basita alyadaini bil atiya, kwa kushikwa hapa, kwa kupigwa. Baada ya hapo tumekwenda Ujiji pale Ghazali kwa Sheikh Alfani Kiumbe, Sheikh Omar Himidi Mkunda, Sheikh Abek, tukafundishwa Madariji Suud, sherehe ya Barazanji neno kwa neno. Ndio raha ya kusoma mbele ya mashekhe. Sasa ni vitu ambavyo vipo kichwani, na wakati tulikuwa bado kichwa mdogo mdogo, sasa bado kuna vitu vingi vipo kichwani. Alilmu fi sighar kanakshi ala alhajar walilmu fi alkibar kanakshi ala alma. Ukimsomesha mtoto katika utoto wake ni kama vile unaandika maandishi kwenye jiwe, yani unayachora, hayafutiki yale. Lakini sasa hivi utu uzima huu, kuna vitu vingine nikikaa mbele ya shekhe nikivishika vinakuwa, kwa sababu kichwa kimefanya nini? Kishajaa. Kuna sehemu, kuna waya nyingine zishaachia achia hapo, zimeachia kabisa, kwa sababu mambo yamekuwa mengi sana. Unasikia bwana? Sasa hakuna tunayetakiwa tusimsahau Allah, Rasulullah, baba, mama.
Baba, mama. Mimi unajua kama nafundisha Mkwajuni hapa na nafundisha Arabic form 3 na form 4. Sasa wakati wa break juzi nilikuwa nimeshika kikombe changu cha chai. Na nimeshika kile kikombe basi tu nikaamua tu, Rasulullah, Rasulullah, Muhammada Rasulullah, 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 Muhammada Rasulullah, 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 Muhammada Rasulullah. Sasa mtu akaja akaniambia, Sheikh, hii umeipata wapi? Nikamwambia it's not your business my friend. Mind your business. Mimi namtaja Rasulullah, sijakutaja wewe wala mchezaji wako wa taifa. Namtaja Rasulullah. Tumeelewana ndugu zangu? Tuwe na fahari kuwa Waislamu. Tuwe na fahari kumtaja Rasulullah. Tuwe na fahari kumtaja Allah. Sawa? Na unapomtaja Allah, ukimtaja Allah, Allah anawaambia malaika, mnamuona yule fulani yule? Mnamuona yule fulani mja wangu ananitaja mimi. Malaika wanashuka ardhini kuja kukutafuta, uko wapi? Wanakuzunguka pembeni. Malaika. Fahari gani hii sasa? Tumeelewana vizuri? Naam.
Maana hiyo ulivyotuambia hapo, unasema Rasulullah, Rasulullah, Muhammad Rasulullah. Ina maana kuna sigha mbalimbali ambazo za kumtaja Mtume.
Hiyo ni yangu mimi. Hiyo yangu mimi.
Je, ziko sigha tofauti?
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Walimuuliza kaifa arifna kaifa nusallimu alayka, tumeshajua namna ya kusalimia, assalamu alayka ya Rasulullah, fa kaifa tukuswalia vipi? Akaambia qulu, semeni Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Sawa. Akaambia mnaweza mkaniswalia namna hiyo. Lakini riwaya nyingine masahaba walimwambia wa kaifa nusalli alayka wa qad aramta, tukuswalie vipi na umeshaoza? Ipo riwaya sahiha, tukuswalia vipi na umeshaoza ya Rasulullah, umekufa? Akaambia inna Allaha harrama ala al-ardi ajsad al-anbiya, Allah amepiga marufuku ardhi yote popote alipozikwa mtume wa Mungu, ardhi imeambiwa stop, mwache kama jinsi alivyo. Kwa hiyo mitume wote wa Mwenyezi Mungu hawajaoza, kuanzia Mtume Adam alayhi salam mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukichanganya na mashahidi waliokufa katika shahada ya kweli, ukichanganya na masahaba na baadhi yetu sisi, wamo watu ambao nimepata taarifa shekhe, kuna mkoa mmoja sitaki kuutaja, miaka 16 iliyopita amezikwa mmoja katika ndugu zetu Waislamu, miaka 16. Sasa kuna baadhi ya miundombinu inapita pale katika eneo la makaburi, wamekwenda kumkuta yule bana miaka 16 iliyopita tangu amezikwa, sanda yake na mwili wake kama amezikwa leo. Alikuwa anafanya nini? Hatujui. Tumeelewana vizuri? Sasa kwa mimi na wewe ambao bado tunapumua, tupambane. Sawa? Tupambane, tuupende Uislamu, tumpende Mtume. Yani anapotajwa Muhammad, yani unajisikia sawa, unajisikia raha. Nadhani hapa panatosha.
Hii ni Mtoro TV.